Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Soko la Kagongwa wilayani Kahama mkoani Shinyanga ni miongoni mwa masoko maarufu kwa biashara ya zao la mpunga. Hata hivyo, ni soko muhimu nchini Tanzania linalopanga bei ya zao hilo na kuwa tegemeo kuamua mustakabali wa kanda ya Ziwa na mikoa miji ya ndani na nje ya nchi. Sasa hali ni ya tofauti kutokana na biashara kuporomoka, sababu inayowafanya baadhi ya wafanyabiashara kuiomba serikali kufungua mipaka ya nchi jirani.
Kwa jina naitwa Kinyondo Ernest. Mimi ni mkulima wa mpunga. Mpunga tunayo mingi toka mwaka jana. Tunatoa Mpanda tunaleta hapa. Kama unavyoona, kama haya hapa ni ya kwangu na gunia karibia 10,000. Sina mnunuzi na mengine yamo store ndani kama mlivyoona. Hatuna mtu wa kumuuzia, wengine tuna hela mpaka za benki, lakini wa kumuuzia hamna, tumekopa pesa. Tunachoomba kwa rais wetu Mheshimiwa Magufuli atusaidie, masoko yote yafunguliwe, Wakenya waingie, Waganda, Wanyarwanda, tusafirishe mizigo yetu tupeleke nje. Basi ndio nachoomba kwa Mheshimiwa Rais na Kishimba wetu mbunge, na aliangalie hilo, na waziri wa kilimo na atusikie sisi kilio chetu kwa sisi Wakahama hapa.
Naitwa Salum Selemani. Tuna mashine zetu za kukoboa, lakini mizigo ipo mingi toka mwaka juzi, mwaka jana, mpunga umekaa mwingi sana. Tunaiomba serikali yetu adhimu itutizame sisi wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo, ili iweze kututafutia masoko nje ya Tanzania, mfano kama Uganda, Rwanda, Kongo, Burundi, Kenya. Tunaiomba serikali yetu iweze kutusaidia kwa hilo. Kwa kipindi hiki mvua mnaziona ni nyingi, wakulima leo hawana njia, miundombinu hamna, hawawezi kutoa mpunga wao. Mpunga ulikuwa shilingi 60,000, leo unashuka siku hadi siku kutokana na mvua jinsi zinavyonyesha, na wanunuzi hamna. Mnunuzi mmoja hawezi kutosheleza ili soko letu kwa soko la Kagongwa. Tunaiomba serikali yetu iweze kutusaidia kwa hilo, na tunamwomba mheshimiwa mbunge wetu Kishimba, anaelewa kila kitu, yeye ni mfanyabiashara mzuri na amesha kuja hapa na tukazungumza naye kuhusu hilo. Tunamuomba atufikishie kwa kiongozi wetu, kwa rais wetu, aweze kulitizama hilo kwa jicho la huruma, kwa maana wakulima wana shida kwa kipindi hiki.
Si wauzaji pekee, lakini hata wakulima wanalia na masoko.
Naitwa Paulo Ngusa Nyani, mkulima. Tunalima mpunga mwaka juzi, tunao mpunga wa mwaka juzi mpaka sasa hivi tunao, na mvua zinanyesha kama kawaida, lakini sasa tunapiga kazi, tunashindwa, masoko sawa yameshafungiwa. Ina maana katika masoko yakifungiwa, tunakuwa hatuna namna ya kufanya kazi katika maviwanda yote haya yanasimama. Ina maana sisi tulikuwa naomba rais wetu atusaidie, ajaribu kutuachia mipaka ili kusudi tufanye kazi.
Kwa majina naitwa Benjamin Ngasa, mmiliki wa mashine ya Kagongwa. Kwa hii kazi yetu tuna changamoto ya masoko. Mpunga tunao mingi ya kutosha, masoko hatuna. Tunaomba serikali itusaidie kwa hilo.
Lakini kwa mwaka huu tumekutana na changamoto ya masoko. Tuna mpunga mwingi kwenye magodauni tangu mpunga wa mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Mvua zinanyesha kwa wingi na wakulima wana uhakika wa kupata mavuno makubwa. Sasa kwa mazingira kama haya, bei ambazo tulikuwa tunanunua kwa mwaka jana, bei ya shilingi 50,000, 55,000 mpaka 60, kwa sasa hivi bei hizo hazipo tena. Mpunga unashuka bei, mchele unashuka bei. Mchele hapa ulikuwa umefika mpaka shilingi 1,050, 1,100, lakini leo mchele umeporomoka bei. Mpaka tunavyoongea hivi ni shilingi 900, 950, shilingi 1,000. Sasa kwa mazingira kama haya yanatuweka katika Katika changamoto kubwa sana.
Kwa jina naitwa Ngasa Maduka, ni mwenyeji wa Kagongwa na ni mkulima. Wakulima tunalima cha nani mpunga, lakini masoko ndio yamekuwa yako finyu, yaani hayana upana. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia magodauni yote yamejaa mpunga, ila pa kupeleka ni hamna. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano serikali itutafutie masoko ili mpunga uweze kutoka nje na sisi tunufaike.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba ni mbunge wa jimbo la Kahama mjini, anayasema haya.
Ya, ni kweli wanalia kweli kwa ajili ya tatizo la bei, lakini mimi sioni kama suala la mipaka ni linaweza kumaliza ufumbuzi wa tatizo la mchele, kwa sababu mchele kwa sasa hivi ni kwamba uzalishaji ulikuwa mkubwa sana, lakini ukijaribu kuangalia Tanzania ni nchi ya nne Afrika kwa ulaji wa mchele, ya kwanza Nigeria, Misri, Madagascar, baadaye Tanzania. Kwa kulima Tanzania ni ya pili, lakini ulaji wa mchele Tanzania umepungua sana kwa ajili ya competition ambayo ni kubwa sasa, kwamba ya ngano ambayo inazalishwa nje, lakini na vitu vingine ambavyo vimeingia baada ya ngano kuwa mchele kuwa umepanda. Kwa hiyo tu sisi tunajaribu kuiomba serikali, ukiondoa swala la mipaka, maana mipaka kule nje hawajazuia chakula kuingia, wamefunga tu kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo sisi kikubwa sana kama sisi wabunge tutaungana pamoja, wabunge ambao tunatoka maeneo ya mchele, ili kuishauri serikali itizame mtizamo mpya kwenye swala zima la mchele, ikiwepo kuiomba serikali kwa muda kama inaweza kuuplift baadhi ya ngano hasa zile za keki na vitu vingine, ili ngano hiyo sasa iende kutumika kwenye ili badala ya ngano inayotoka nje ikiongezewa bei kidogo, halafu mchele unaweza kuingia kwenye soko. Hatuwezi kuwa sisi tunazalisha lakini tunalazimisha wakale watu wengine, lakini watu wengine wanazalisha ngano kuja kukompiti na mchele wa kwetu. Lakini serikali bahati nzuri imekuwa ikiwasaidia watu wa sukari. Huwa inafika wakati serikali inasimama kidete sana kwenye swala la sukari, ambapo wanaolima miwa wako kama watu milioni 1, lakini mchele tuko watu zaidi ya milioni 20 ambao tunalima mchele, na ukiangalia kwa mvua za sasa hivi zinavyoendelea, kwa hiyo mchele wa mwaka juzi huko, wa mwaka jana huko, na huu unatakiwa kuunga mara 5. Kwa hiyo hatuna store, hatuna sehemu ambayo wataweka huo mchele. Kwa hiyo tutaiomba serikali ifikirie, lakini vile vile ijaribu kuwabana watu wa viwanda vyetu vya bia na vinywaji baridi, kwa sababu watu wa breweries wanayo bia za mchele, kwamba kwa nini wasilazimishwe sasa watumie hiyo mchele kwenye matirio yao ya bia? Maanake wanywaji wa bia ni hawa hawa wa Tanzania na ndio wazalishaji wake wa mpunga. Kwa hiyo yeye kama atakubali, serikali itumie nguvu ya lazima, kwa sababu wanayo bia tayari na watu wanaipenda. Kwa hiyo huyu breweries na kampuni zake waweze kununua mchele watu wetu, hapo inaweza tukasaidiana kugawana hiyo riski, lakini vinginevyo kutakuwa na shida kubwa sana, maanake mahindi ni mengi, mchele ni mwingi na store hakuna. Ukizingatia wenzetu NMB wametoa zaidi ya bilioni 100 na kitu kununua stakabadhi ghalani. Sasa mchele uliokuwa 50,000 sasa unarudi kukaribia 40,000 30 na kitu, lakini hata kwa 40,000 hakuna mnunuzi. Kwa hiyo bado ni tatizo ambalo lazima serikali tuilazimishe, manake endapo itapandisha ushuru wa ngano, ina maana watu watapenetrate kuanza kula mchele. Lakini ukizingatia pia ngano hii tunayokula sisi inalimwa na matajiri watatu au wanne wa Ulaya, na kule Ulaya inakuwa imekompensetiwa. Kwa hiyo kama sisi tutaendelea hivyo hivyo kwa kuwatumikia mabwana wanne kwa kuumiza Watanzania milioni 20, kwa hiyo automatically sisi ni kama watumwa, kasoro ni watumwa tu, hatujaenda Ulaya. Maanake wanalima watu wanne ngano, sisi tunakuja tunazuia mchele wetu ambao sasa ni kazi ngumu sana, lakini bado huu umeajiri zaidi ya Watanzania milioni 20, lakini hii ngano imeajiri wazungu wanne kule Ulaya. Kwa hiyo nafikiri serikali tukiwa bungeni tutajaribu sana kumbana waziri wa kilimo kwamba iwe na iwe atunusuru kama anavyonusuru kwenye sukari. Maana nguvu ile ile anayotumia kwenye miwa atumie nguvu ile ile kwenye mchele. Kwa muda anaweza kuongeza ushuru wa ngano. Ukiongeza tu ushuru wa ngano, automatically mchele kwenye maeneo ya Dar es Salaam na maeneo mengine utaanza kuliwa, badala ya kusema tutegemee tu soko lile. Na ni hatari zaidi kwamba kama sisi tutakuwa tunalima lakini hatuli, sasa tunamlimia nani? Na maana haiwezekani, korosho hatuli, hiki hatuli, tunaendelea kula vya nje. Sasa mwisho wa yote na tunaingia kwenye shida. Tuseme hilo eneo ni kama linachukua mchele 30% ya mchele Eneo hili unatoka Mpanda, unatoka Urambo, unatoka Geita, unatoka maeneo mengi ya Shinyanga vijijini, kwa sababu wakileta pale ni njia panda. Wanaotaka kwenda Rwanda, Kongo, Uganda wanapakilia hapo, wanaokwenda Dar es Salaam wanapakilia hapo, wanaokwenda Kenya wanapakilia hapo. Kwa hiyo ina maana ndio eneo kubwa sana lina mchele. Kwa hiyo kwa namna ambavyo sasa umesimama ni kwamba hata wananchi hawajui kama watavuna watauweka wapi watakaovuna, kwa sababu wingi wa mchele mpunga ambao uko Msineni ni mwingine ni wa wananchi ambao wameweka stakabadhi ghalani.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.